Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu, sisi tuko wazima kabisa na Mungu wa mbinguni ametulinda kabisa, tuko vizuri kabisa.
Amen, amen.
Jana kuna jambo ambalo nilikuwa kwanza, jana tulikuwa mkesha, no, sio mkesha, tulikuwa live. Tulikuwa tuko kwenye maombi ya kuombea watu maalum. Nafikiri tulikuwa tumeposti posti kwa ajili ya maombi kwenye channel ya mtumishi wa Mungu Prophet Yohana Mwanisenga, na tulikuwa na kipindi cha kuombea watu, lakini pia tulikuwa na kipindi cha kumwomba Mungu afanye jambo na afanye miujiza na atupe neema sisi wote katika maisha yetu.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Wakati tupo kwenye kipindi cha maombi, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa ameninenea. Nilijaribu kuzuia, nikafikiria kwamba ni ufahamu wangu, nikafikiria kwamba ni fikra zangu, lakini nikakuta hiyo sauti inanisumbua sana, inanisumbua sana kwamba lazima ufanye, lazima ufanye, lazima ufanye. Baadaye nikasema hapana, sitajizuia. Haijalishi kwamba hiyo sauti inanijia katika mazingira gani, itabidi tu nimeisikiliza. Nikachukua muda kidogo kuanza kutafakari. Je, ni sauti ya Mungu? Na kama ni sauti ya Mungu inanitaka nifanye nini? Baada ya hapo ndiyo maana nilikuja kwenu nikawaambia kwamba leo nitakuwa na jambo ambalo nitalisema. Ni nini Mungu kaniambia? Ni nini Mungu kaniambia ili muweze kusikia chenye Mungu ameniambia.
Amen, amen.
Wakati tupo katikati ya maombi nikasema hapana, Mungu aliniambia hivi. Sasa ndiyo nimeanza kusema chenye Mungu aliniambia. Mungu aliniambia, nilisikia sauti ndani yangu ikiniambia haujanishukuru. Nikapuuzia. Nikasikia tena ikisema haujanishukuru bado. Mara ya tatu ili kumpima Mungu pia. Ikasema, nikasikia msukumo, yani ni kama mtu, ni kama roho imechafuka, alafu nikasikia sauti ikisema haujanishukuru bado kwa matendo makuu ambayo nimekufanyia. Ikasema nimekuponya na mauti, nimekulinda wewe na watoto wako, nimekuvusha kwenye majaribu makubwa, lakini bado haujanishukuru. Nikasema sasa Mungu anataka nimshukuru kwa namna gani? Ni kipi ambacho Mungu anataka nikifanye ili aweze kufurahi? Nikaangalia kweli, nikatulia, nikasema ya ni ukweli, sijamshukuru Mungu. Sijafanya kitu ambacho Mungu anaweza kusema huyu mtu nimemsaidia, amenishukuru.
Ndio, ndio.
Na kama unavyojua kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, yani hasikii vizuri pale anapokusaidia alafu haurudishi shukurani.
Ndio, ndio.
Basi nikatafakari, nikafikiria nitafanyaje. Nikasikia kabisa kwamba sauti kiniambia unatakiwa kutoa sadaka, unatakiwa kufanya kitu ili niweze kufurahi. Nikajiuliza sasa itakuwaje? Joshua, toka huko. Toka huko. Nikajiuliza sasa itakuwaje? Nitafanya nini ili Mungu aweze kufurahi? Kweli Mungu ameniponya na mauti. Ni ukweli Mungu amenilinda na watoto wangu katika kipindi kigumu. Mungu amenisaidia hospitali wakati wa kipindi kigumu. Nitafanya nini? Kitu gani ambacho nitakifanya ili niweze kumshukuru Bwana? Imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu, lakini nikasema kwa sababu ni Mungu amesema, kwa namna yoyote itabidi nimetafuta niweze kumshukuru Mungu.
Amen, amen.
Lakini je, Nitamshukuru Mungu kwa maneno matupu ama nitamshukuru Mungu kwa namna gani? Daudi anasema nitakushukuru Bwana kwa namna gani?
Kwa namna gani?
Hapo ndio sasa nikajiuliza ninafanyaje? Nikawaza, nikakumbuka.
Ndio.
Watu wa Mungu, nafikiri kama mmekuwa mkitufuatilia kwenye channel ya mtumishi wa Mungu, kuna kipindi kinaitwa Tulikotoka. Tumekuwa tukisimulia jinsi ambavyo tumepita kwenye maisha magumu mpaka hapa tulipofikia.
Naam.
Kiukweli watu wa Mungu, sisi hivi unavyotuona, achana na neema yenye Mungu ametufunika sasa hivi, lakini tumeishi maisha ya uyatima. Tumeishi maisha ya kula kwenye majalala, sijui kwenye majalala kwa tafsiri ya kawaida, kwenye madampo, kwenye uchafu kama vichaa. Tumeishi maisha ya uyatima ya kuokota okota, tunaokota vitu kwa majalala. Tutakuja kusimulia namna gani mpaka tulifika kuwa yatima, tulifika kuishi maisha ya uyatima. Tutakuja kuwasimulia kama mtaendelea kutufuata kwenye channel ya mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga. Pale tuna kipindi kinaitwa Tulikotoka.
Tulikotoka, ndio.
Tutasema kwa nini tuliishi maisha hayo na kwa nini tabu na dhiki zilitupata.
Yes.
Tuliishi miaka 3.5 maisha ya uyatima, hakuna chakula, hakuna mavazi, mpaka ilifika mahali tukakonda, tukakonda mpaka ikafika mahali tukapatwa na ugonjwa wa mapimpo, zinaitwa pimpo, vipimpo vidogo vidogo mwili mzima. Ukivishika hivi vinatoa maji mwili mzima. Mpaka baba yetu alivyotukuta hivi siku amekuja, maana yeye alikuwa amesafiri, alikuwa ni mtu wa kusafiri, tutakuja kuelezea. Alivyotukuta hivi alilia machozi, alilia machozi akasema, Mungu, kwa nini umeamua kufanya hiki kitu? Tuliishi maisha hayo. Na hiyo yote mateso ni kwa sababu tunakula takataka.
Yes.
Tunakula vyakula vya majalalani. Tunakula kwa shida, tunalala kwa shida. Magonjwa, yani unaumwa hakuna dawa.
Hakuna dawa.
Unaumwa mpaka unapona, unakuja unaumwa tena. Magonjwa mchanganyiko. Mpaka baba yetu wakati ameenda kutupima, anakuta yani ndani ya miili yetu tuna magonjwa zaidi ya 5 na hayajatibiwa.
Hayajatibiwa.
So wakati ninatafakari namna ya kumshukuru Mungu, nikaona Bwana ananifunulia, ananipa ufunuo na kunikumbusha ya mahali nilikotoka.
Yes, yes.
Nikasema watu wa Mungu, hey, nitafanya nini? Nikamwambia Bwana, nitafanya kama ulivyosema.
Amen, amen.
Sina, nitafanya nini? Nitatoa nini? Sina. Ananielekeza kwamba lazima uende ukanishukuru.
Ndio, ndio, ndio.
So watu wa Mungu, niseme kwamba nimepanga kwamba kwa namna yoyote najua Mungu atanifungulia milango mwezi wa 8, wa 8 mwishoni kama sio wa 9.
Yes. Okay.
Nafikiri mwezi wa 9. Mwezi wa 9, mwezi wa 8. Hapo wiki la kwanza ama wiki la pili. Nimepanga kwamba uwe ni mwezi wa shukurani.
Yes.
Ni shukurani yetu mimi na watoto wangu. Tumshukuru Bwana kwa jinsi ambavyo ametuponya na mauti.
Yes.
Tumshukuru Bwana kwa jinsi alivyotushindia kwa majaribu, mimi na watoto wangu.
Ndio.
So tutakuwa na hiyo mwezi wa shukurani kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Mimi na watoto wangu tutaenda, hata kama hatutakuwa na sadaka, hata kama tutakuwa na sabuni vipande viwili, nitampatia Jordan kipande chake, nimpatie na Jarini kipande chake. Twende kwenye kituo cha watoto yatima, niwaambie watoto wangu, mimi baba yenu nilikuwa na watoto kama hawa. No, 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 nilikuwa mtoto kama mnavyowaona watoto hawa. Ninafikiri kabisa kwamba tutakapoenda wakajoini na watoto wenzao, kuna kitu nitakipanda ndani ya watoto wangu.
Kweli.
Na hilo litakuwa agano langu na Mungu kwamba watoto wangu, Mungu siwahi kuacha watoto wangu, usiwahi kuwapungukia watoto wangu. Haijalishi hata kama nina sukari mfuko mmoja, nitampatia Jarini, mfuko huu hapa mama.
Nitampatia Jordan mfuko huu hapa baba. Twende tuambatane na mimi mpaka kwenye kituo cha watoto yatima. Tukaone venye watoto yatima wanaishi. Hata wao walitamani kuwa na baba kama nyinyi mlivyo na baba.
Kabisa, walitamani kuwa na mama.
Hata nao walitamani kuwa na mama kama jinsi ambavyo nyinyi mko na mama.
Tamani kutolewa out.
Walitamani kutolewa out. Walitamani pia hata nao wakale vizuri wakiwa out, wakitembezwa. Nafikiri hilo ndilo litakuwa agano langu na Mungu.
Na Mungu.
Na niseme tu kwamba hapo hapo huo mwezi wa 8 ndio tutakuwa tuna launch na wimbo maalum ambao una historia ya mambo niliyoyapitia na una ushuhuda wa mambo niliyoyapitia.
Yes.
Tutaulonjia hapo hapo kwenye kituo cha watoto yatima.
Amen. Amen.
So watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ninatamani kuongea mambo mengi sana kwa sababu nina uchungu na nimejikuta ninakumbuka mahali Mungu amenitoa. Lakini zaidi zaidi nikukumbushe kwamba mwezi wa 8 tutakuwa na mwezi wa shukurani kwa Mungu. So ambatana na sisi katika kumshukuru Bwana kwa kusema Mungu asante. Kila kitu tutakionyesha live.
Yes.
Haijalishi watu wanasema eti kwamba yani kila mtu na venye anaelewa Biblia. Lakini kutoa sadaka kuna maanisha hivi. Yawezekana ni mimi peke yangu nimeguswa. Lakini kupitia kuonyesha, yawezekana kuna mtu mwingine akasema hata mimi nitaenda kusaidia kile kituo cha watoto yatima. So tutaonyesha kila kitu, jinsi tutakavyofika na watoto wangu, tutakavyotoa sadaka na watoto wangu, tutakavyofanya maombi na watoto wangu wakijumuika na watoto wengine, tutaonyesha kila kitu. So kwa upande wangu mimi nimeishia hapo. Nimkaribishe Prophet, lakini pia kabla sijakukaribisha Prophet, ninaomba uambatane na mimi kwa sababu nilikuwa sijakwambia hiki kitu ambacho Mungu alikuwa ameniambia. Ukumbuke jana nilisema nitasema na ukasema niambie, nikasema hapana, nitaenda kukisema mbele ya kamera.
Yes.
Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe mbele ya kamera.
Yes.
Kwamba baba, ninajua una mambo mengi, lakini katika huo mwezi wa 8 ambatana na mimi.
Amen.
Itakuwa Kenya, ninakuomba uambatane na mimi. Itakuwa Tanzania, ninakuomba uambatane na mimi. Na kama nilivyosema kwamba ni mwezi wa shukurani, so yawezekana tukapata kituo kimoja ama kituo viwili. Nashukuru. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana kwanza Ayubu kwa maono.
Amen.
Baba Jordan.
Baba Jordan,
kwa Baba Twins, Baba Jordan na Jali kwa maono haya ambayo Mungu amekupa.
Yeah. Amen. Amen.
Wahenga wanasema sijui ni Biblia, lakini nasema moyo wa shukrani ni dawa.
Ni dawa.
Kwamba unapokuwa unaweza kushukuru, ndipo unapoweza kufungua moyo wa yule aliyekusaidia.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo unapofungua moyo wa kumshukuru Mungu kwa matendo aliyokutendea, leo wewe ungekuwa ulishakufa kwa jinsi shetani ambavyo aliandaa matukio ya kukumaliza.
Kweli kweli kweli.
Lakini Mungu akalinda uhai wako.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hilo mimi nalipokea.
Amen, amen.
Nalipokea kama baba wa kiroho, pia nalipokea kwa moyo wa shukrani.
Amen, amen.
Na mimi ninasema hata mimi nitakusapoti kwa chenye nitaweza.
Asante sana. Amen, amen.
Hata kama ni 100, ni 200, ni sabuni ama ni nini, ili na mimi nikusindikize Tufike huko kwa watoto yatima ambako utaenda kutoa shukrani yako.
hata muda wako, Ya. Amen. Asante sana. Amen, amen, amen.
Na niseme kwamba huu ni ufunuo ambao Mungu amekupatia, ni lazima tusupport. Mimi nitakusupport, lakini pia pamoja na wanangu.
Amen, amen.
Na familia yangu yote tutaambatana.
Asante sana baba.
Sababu mimi na wewe ni the same.
Ya.
Tuliishi maisha yale yale ambayo uliishi.
Ni kweli kabisa.
Ingawa mimi sikupitia mapito makubwa kama uliopitia hivi karibuni.
Kweli kweli baba.
Lakini kwenye utoto tumekula wote pamoja majalalani.
Kabisa kabisa.
Maisha uchungu tukiwa tunaishi kama yatima, ingawa tuna baba.
Ndio.
Lakini tukaishi kama yatima.
Kweli kweli kweli.
Lakini tunashukuru Mungu kwa hatua aliyotuvusha Na ninasema Mungu akutie nguvu na akufungulie milango upate sadaka.
Kweli kweli. Amen. Amen, amen.
Upate sadaka yenye utaweza kwenda kutoa.
Amen, amen.
Na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mungu akubariki, tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Unajua Mungu anapenda kushukuriwa. Kama alisikia sauti ya Mungu ikimwambia hujanishukuru, hata hivyo unatakiwa uombe toba kwa Mungu.
Kweli kweli. Kweli kweli. Kweli baba, kweli.
Mpaka Mungu anasema, ni kusema anakupenda, afa kila wakati anakuwazia kwamba ina maana Ayubu kwa kumsaidia kote huku ameshindwa kurudi. Labda pia ni wakati wa Mungu akutaka pia wewe, yani anaweza kuwa pia Mungu alizuia nafsi yako, sio kwamba wewe hukuwa na nia ya kumshukuru Mungu, ila tu kuna ile moyo kwamba nitafanya nitafanya, lakini pengine Mungu ameamua sasa aseme na wewe, ni kwa vile anakupenda na ni kwa vile anathamini.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Na hiyo pia unataka kumshukuru pia kwamba kumbe Mungu ananithamini. Angekuwa Mungu hakuthamini wala hatasingehangaika kusema na wewe.
Kweli.
Wangapi wako hapa wanatutazama na Mungu hajawahi kuhangaika kusema na wao.
Ni kweli.
Na wanawatendea mambo makubwa na hajawahi kuambia kwamba kanishukuru ama hujanishukuru.
Kweli kweli.
Lakini ninafikiri bado Mungu anahitaji kuendelea kukusaidia mengi.
Amen.
Ndio maana anataka umuonyeshe shukrani kwa yale machache aliyofanya na yale mambo mazito aliyokuvusha, ni yale mambo mazito.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo seme Mungu akubariki kwa ufunuo huo.
Amen. Asante sana baba.
Nenda na Bwana awe pamoja na wewe, na mimi kama prophet niko nyuma yako kwa kila hatua, kila hatua.
Nashukuru. Asante sana. Naam. Amen, amen. Amen. Amen.
Na mimi nitajiandaa kwa namna yangu mpaka mwezi wa 8.
Yes.
Naamini Mungu atakuwa amenifungulia mlango mpaka mwezi wa 8, siwezi kushindwa kukusupport kwenda huko kwa mayatima.
Amen, amen. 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 Amen, amen.
Mungu akubariki, Mungu akutendee mema.
Asante sana. Amen.
Ninaomba ndugu zangu tumuombee maono yake yatimie ya kumshukuru Mungu.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu kama leo angekuwa amekufa hayupo, sidhani kama hiki kitu kinge happen, tungekuwa tumeshamsahau.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Lakini kama sisi huyu ni ndugu yetu na haya yalitendeka kwa ajili yake na bado tulikuwa tunamhitaji, na Mungu amefanya kitu kikubwa cha kumuhifadhi ili tuendelee kuwa naye, pia na sisi tunafaa kumshukuru Mungu. Hilo nasi Mungu tunaomba tusamee, kwa sababu ilifaa kama family nzima tuweze kunyenyuka kumshukuru Mungu.
Atusamehe kweli. Yes. Ni kweli. Kweli kweli.
Na si kwamba hatuna moyo wa shukrani au hatujajifunza shukrani. Labda tulikuwa tunawaza mambo makubwa kwamba tujikusanye kwa miezi, miaka, lakini kumbe Mungu anatutaka saa hii.
Kweli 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 kweli. Sasa hivi.
Mungu anatutaka saa hii.
Ni kweli.
Wacha tufanye saa hii. Mwezi wa 8 ni kesho kutwa tu.
Ni kesho kutwa, kesho kutwa.
Nafikiri ni kuombe mtumishi wa Mungu, umesema wiki la kwanza ama la pili, ni kuombe liwe wiki la mwisho, ndio at least mwezi wa 8 mwishoni, ndio at least tupate namna ya kujiandaa vizuri.
Naam. Ama la pili ya. La mwisho mwezi wa 8 mwishoni. Ndio, ndio, ndio.
Mimi nijiandae vizuri na wanangu niwaandalie sadaka vizuri na mke wangu, lakini pia nijaribu kuongea na dada zako kama wanaweza kukujoin pia, then twende kama familia pamoja.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Kuambatana mimi yani. Kweli, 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 kweli itakuwa vizuri. Kaka tuongee na Nabii Isaya pia, hata na Mzee Mwanisenga pia itakuwa vizuri.
Ingawa wewe sasa ndio utakuwa director kwa sababu tutaongea nao wote. Tutaongea nao kwamba pamoja na kwamba wewe sasa ndio utakuwa unaongoza ile tukio, na litarushwa live hapa hapa kwenye channel ya mtumishi wa Mungu, na tutakuwa tuna launch wimbo wake ambao mpaka sasa kwa asilimia 99.99 umekamilika.
Kweli. Ya, ya. Kweli, kweli, kweli. Ya. Umekamilika ya.
Bado wako ka point kamoja tu kakusikiliza kwenu sasa.
Kamoja kakusikiliza. Amen, amen. Amen, amen.
Si tushausikiliza na tunaujua.
Kabisa, kabisa.
Ujua huo.
Tunaujua huo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Kabisa, kabisa. Amen, amen.
Ninampenda sana kwa sababu amekuwa ni mwepesi sana wa kusikia sauti ya Mungu. Hivi ndivyo Ayubu huishi. Hivi ndivyo Ayubu huishi na ndivyo huwa anafanikiwa, kwa sababu kila anapoisikiliza sauti ya Mungu ni kusema kuna kitu Mungu anataka kumvusha.
Kweli.
Mara zote amekuwa akiniambia hivi, na leo amenifanyia surprise bwana. Yaani kuniambililia mbele ya kamera. Lakini kwa sababu ni jambo zuri, sio kitu cha kushangaa.
Kabisa, kabisa. Ya, ya, ya. Kweli, kweli, kweli.
Alafu baba wa kiroho mzuri ni yule ambaye Pia anaheshimu Mungu.
Kweli kweli.
Kama mwanao wa kiroho akija akisema Mungu amesema, maana hiyo shukrani ilitakiwa alete kwa babake wa kiroho.
Kabisa kabisa.
Lakini baba wa kiroho pia anatakiwa kuwa na nidhamu na Mungu, kwamba kama Mungu amemtuma mwanao asikuletee sadaka, apeleke mahali.
Kweli kweli.
Kwa nini unakasirika? Kwa nini makasiriko ya nini?
Kweli kweli kabisa.
Kama Mungu angetaka ije kwa baba wa kiroho ingekuja tu.
Kweli kabisa.
Lakini Mungu hajataka kwa wakati huu.
Kweli kabisa.
Anataka kuna mtu aguswe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo God bless you my young brother, tuko pamoja.
Amen. Amen, amen.
Tuko pamoja na Mungu akufanikishe, afungue milango mpaka mwezi wa 8. Mungu akupe neema, akupe cha kutoa.
Amen. Asante sana.
Na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Amen, amen.
Watu wa Mungu, Prophet ameniomba kwamba iwe wiki la mwezi wa 8, wiki ya mwisho, si ndio? Nafikiri kwamba hakuna kipingamizi na niwaombe tu kwamba tuwe pamoja katika kumshukuru Mungu na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.